Zogo kuhusu tume ya uchaguzi IEBC imesababisha nchi hii kushuhudia maandamano ambayo yamesababisha kupotea kwa maisha na uharibifu wa mali katika muda wa wiki 5 zilizopita. Tayari upinzani umeifahamisha polisi kuhusu uwezekano wa kuandaa maandamano siku ya Alhamisi endapo serikali haitapata suluhu la kudumu kwa zogo hilo, huku ukiahirisha maandamano yake yaliyopangiwa hapo kesho. Hata hivyo, Rais Uhuru Kenyatta akiongea leo baada ya kuhudhuria ibada ya madhehebu mbalimbali katika shule ya upili ya Kitui, amesema serikali ya Jubilee iko tayari kwa mashauriano ya kutafuta suluhu la kudumu kuhusu IEBC. Rais ameutaka upinzani kuwateua wanachama wake kwa kamati maalum ya pamoja itakayofanya mazungumzo kuhusu marekebisho ya mfumo wa uchaguzi nchini.
Badala ya kuzungukana hapa, fanyeni haraka bwana, tukuje tubadilishe hiyo yote mnataka. Tuwe na IEBC mpya kama hiyo ndio mnataka. Mimi sina haja ni nani atakuwa chairman, mimi sina haja ni nani atakuwa commissioner, kwa sababu mwishowe IEBC sio yenye kura, kura ni ya wananchi wa Kenya. What is the problem? What is the problem?
Naibu Rais William Ruto pia amekariri kuwa serikali ya Jubilee imekubali kufanya mashauri na upinzani kuhusu IEBC kwa kuzingatia maslahi ya Wakenya.
We are ready, we are willing to talk and engage in the dialogue about the IEBC. We are ready. We are willing, we are prepared. Because the country is greater than us, the leadership.
Magavana wa Ukambani wamejiunga na mdahalo huo na kuutaka upinzani kujiunga na kamati hiyo teule na kutafuta suluhu la kudumu kuhusu IEBC.
After being elected and being trusted with the leadership by our people, sharti tufanye vitu ambavyo vitamaliza mambo ya njaa hapa.
Watu wengine wanaweza kusema huyu Kibwana ni mtu ni hardliner, Malombe this and that, Kalonzo this and that. Those are stories. We are waiting for a conversation with you.
Na huku rais akikamilisha ziara yake katika eneo la Ukambani, amekariri kujitolea kwake kuhakikisha taifa lote kwa jumla linanufaika na miradi ya maendeleo.
Ukamba wako hautakusaidia kwa njia yeyote. Hautakusaidia. Ukikuyu wangu hauwezi unisaidie. Ukale wa Ruto hauwezi msaidie. Kile kitu ambacho kitatusaidia ni Ukenya wetu na umoja wetu kama nchi.
Viongozi kutoka eneo la Ukambani wameelezea nia yao ya kushirikiana na serikali katika kustawisha eneo hilo na wakawarai wanasiasa kujiepusha na siasa za migawanyiko. Nikiripotia Darubini Wikendi, mimi ni Roncliffe Odit.